Timu ya pili, nadhani Mukwala ingekuwa ni better option.
Mmoja kati ya wakongwe wa mpira kutoka Simba, namzungumzia King Kibaden Mputa. Huyu amezungumza kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya CS Constantine, kubwa zaidi akizungumza mengi namna ambavyo anautazama kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika Simba dhidi ya CS Constantine, akiweka wazi kwamba Simba wanahitaji kuwa makini zaidi, wanahitaji kuchukua na tahadhari kuelekea huo mchezo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa kwa upande wao. Wekundu wa Msimbazi Simba hao ambao wametakiwa kuchukua tahadhari kubwa kutokana na performance ambao waliionyesha, hasa tukitazama dakika 45 za kipindi cha pili namna ambavyo wanakuwa hivyo huko ugenini wanahitaji kuchukua tahadhari kubwa. Ametaja namna ambavyo ana imani na kikosi cha Simba kinaweza kufanya kitu, lakini ni pale tu ambacho ataamua kuchukua tahadhari na kila kitu kitaenda sawa kwa upande wao wekundu wa Msimbazi Simba. Huyo ni King Kibaden Mputa ambaye yeye kuna namna ambavyo anautazama huo mchezo na anahitaji kulingana na performance ya CS Constantine hivi sasa ambao tunafahamu ya kwamba ni wanaongoza ligi ya Algeria, lakini kubwa zaidi pia wameshinda ugenini. Simba ambayo yenyewe imeshinda nyumbani, kila mmoja atakuwa anazihitaji alama tatu, na tunafahamu ya kwamba ni kuna advantage ya kuwepo nyumbani, hivyo watahitaji kutumia advantage hiyo kama CS Constantine kuweza kuondoka na ushindi iliyoendelea kubakia pale kileleni mwa msimamo wa kundi lao ambao linawahusu Simba. Wanaingia bila pressure kubwa pia, kwa sababu afisa habari alizungumza wao hata alama moja inaweza kuwatosha kuhakikisha kwamba wamezikusanya wakiwa ugenini na timu ambayo ina ubora mkubwa. Maoni yako ni muhimu, tujiuze kuhusiana na huu mtanange na kauli ya King Mputa ambaye ametoa tahadhari kwa upande wa Simba, hasa akizungumzia eneo la ushambuliaji ambalo yuko Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba ambao bado makali yao hawajaonekana kwa kiasi kikubwa. Nafasi wanapata lakini kuzitumia imekuwa changamoto. Yeye anaona nafasi hizo zinatakiwa kutengenezwa na kufanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa. Na unatazamaji hili tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.